Wa kwanza ni mpaka nikasema ni ya kubariki ndoa ndo nikaimba. Nikaja tena nikamwambia baba nataka niimbe kwenye sikukuu ya watoto. Nikaimba tena. Kwa hiyo nilivyoimba pale baba akajua mimi nina ujasiri na kipaji cha kuimba, ndio kipaji changu kikajulikana pale. Kwa baba akasema acha nitafutie mtu, maana nilikuwa mdogo, nitafutie mtu atakayeweza kuniandikia nyimbo kisha mimi niimbe. Yeye mwalimu kazi yake ilikuwa tu ni kuandika nyimbo na kuipangilia vizuri. Lakini mimi nilikuwa naambia baba, nilikuwa mdogo, nilikuwa sina uwezo wa kuandika nyimbo. Kwa hiyo nilikuwa natoa idea ya nyimbo kwamba baba, nataka nyimbo sasa hivi iwe ni ya kuabudu au iwe ya kusifu au iwe nyimbo ya kujitambulisha mwenyewe au nyimbo ya namna gani. Kwa hiyo mwalimu kazi yake ilikuwa sio ni kunifundisha mimi kuimba. Yeye kazi yake ni kuandika, labda kunipa tuni ya wimbo kwamba niimbaje, lakini mimi tayari nilikuwa na kipaji cha kuimba, nilikuwa na karama ya kuimba. Kwa hiyo kazi yake ilikuwa ni kuandika tu kama hii ni chorus, beti la kwanza, chorus, beti la pili na kupangilia kama hivyo. Wimbo naweza kushangaa tu nimekaa mwenyewe nimeandika andika wimbo na naandika wimbo fulani, lakini kwa siandiki bila mpangilio. Kwa baba akaenda kuangalia wimbo, anauangalia, anaenda kumwambia mwalimu sasa amtengenezee vizuri, aweke kimpangilio.